Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe, Watanzania wana CCM, jamani Dodoma uzuri wake wa asili, tembelea Kizota, nenda paka Chamwino, tembelea Zuzu, uwanja wa ndege Msalato, Makole, Kilimani, uwanja wa Jamhuri Eriasi, jamani Dodoma.
Kwa jina naitwa Hatibu Malimi Kazungu, ndiye katibu tawala mpya wa mkoa wa Dodoma. Na kabla ya uteuzi huu nilikuwa naibu katibu mkuu ninayesimamia umeme na nishati jadidifu Wizara ya Nishati, kazi ambayo nilianza kufanya. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa imani kubwa sana ambayo amekuwa akionyesha kwangu toka alipoingia madarakani mwaka 2021. Amekuwa na imani na mimi kwa muda mrefu sana, amenipeleka katika nyadhifa hizi mbalimbali, na msijue tu kwamba Watanzania wengi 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 sana wanaweza kufanya kazi kama hizi tunazofanya sisi. Kwa hiyo ni imani tu ya Mheshimiwa Rais, of course na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, anakuwa amemwelekeza Mheshimiwa Rais na shetani anakuwa hajaingilia katikati hapo ndio inatokea. Lakini naomba kuhakikisha kwamba karibu wote nyinyi humu ndani mnaweza kufanya kazi hii ninayofanya mimi ya katibu tawala mkoa. Naomba niwahakikishie wote humu ndani mnaweza. Lakini mamlaka tu imeelekezwa na Mwenyezi Mungu nasema kwamba huyu muweke hapa. Kwa hiyo ni jambo la heshima kubwa sana, na nitumie nafasi hii kwa mara nyingine kumshukuru sana sana Mheshimiwa Rais kwa imani kubwa sana hiyo ambayo amekuwa akiendelea kuionyesha kwangu na kuniamini kwamba naweza nikamsaidia katika utekelezaji wa majukumu ya serikali anayoiongoza. Niseme tu kwamba tufanye kazi kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Watumishi tuhakikishe kwamba wanapata haki zao. Tusibagaze maisha ya watumishi wetu hapa. Tuheshimu kila mtumishi ana nafasi katika sekretarieti ya mkoa, kuanzia mfagiaji mpaka mkurugenzi. Na hawa wote hawa ndio wanafanya inaonekana kwamba ni sekretarieti ya mkoa. Tunafanya kazi wote kwa kushirikiana. Nitumie nafasi hii kuhakikisha kwamba mimi nitawapa ushirikiano wa kutosha. Na mimi huwa sina ile ya kusema kwamba njoo kwa appointment ya, huwa sina utaratibu. Ofisi yangu iko wazi masaa yote, masaa 24. Kama kuna issue ipo, ni genuine, lete. Japokuwa sipendi kuentertain masuala ya majungu. Kwa sababu ukiniletea jungu nitamuita huyo unayemzungumzia. Naomba nieleze toka mwanzoni. Ukiniletea tu, sinasema Shabani sio anafanya. Shabani njoo hapo, bwana anasema hivi ni kweli. Kwa hiyo kama umezoea mambo kama hayo kwangu, mimi sio mtu wa vitu. Mimi vitu vyangu viko straight, vimenyoka na ambavyo vinazingatia utaratibu. Kwa hiyo kama survival yako wewe ni majungu, usidhani kwamba mimi ni mtu sahihi kwako. Yaani uache kabisa, sema yule bwana tayari ameshanipa red card. Hapa pa ndani ya ukumbi huu tayari una kadi nyekundu. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba tunasukuma mbele gurudumu la maendeleo na msaidia Mheshimiwa Rais katika kuwaletea Watanzania maendeleo, kumsaidia Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba tunatatua kero za Watanzania na kwamba kila mwananchi anafaidi matunda ya taifa hili.